Mazito kwenye stage hii hapa. Kwa sasa hivi tunaelekea Karatu. Wangapi hapa wanatokea Dar? Yes sir. Katarina on the stage.
You the only thing that's on my mind, and I'm trying to find what I'm gonna do, baby girl.
Kwanza nashukuru mmecheka muda mrefu, mmenipotezea dakika 3. Ndio nishaingiza siku kwa mtoto wangu anasoma shule ya gari, japo mimi nilienda kwa mguu. Nasikia chini chini kumbe Katarina ana mguu. Kwa hiyo nyinyi mlijua mimi nilikuwa natembelea shingo. Mimi kwa majina yangu taslimu naitwa Katarina kutoka Karatu, lakini nyumbani kwetu ni pale Dar. Sitaki swali. Yote imeshaanza da sehemu gani? Kwani Dar jamani si ziko mbili? Mimi nimetokea Dar, ukiwa unaenda nani Mwanza, ukifika pale Babati kwa juu. Pale nani? Dar la mwisho. Unajua mimi huwa napenda kusema ukweli. Japo kuna watu wananichukia lakini tasema tu. Wanawake kuna wakati tunasumbua sana. Unakuta mwanamke anaanza kumsumbua mume wake, sijui anataka amposti Facebook, sijui WhatsApp, sijui wapi. Sasa mimi najiuliza, hivi kweli ukiangalia ile noti ya 1000 pale ambapo unamuona hayati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kweli wanawake kwa akili zenu pale yule mzee alishindwa kukaa na Mama Maria? Kuna vitu tu tunajiongeza pale, kulikuwa na nafasi wangekaa wote, lakini sio kila saa tuwekwe wekwe tu, sio muhimu, muda mwingine tujiongeze. Japo mimi nawasifia wanawake, wanawake ni wavumilivu, wapigeni makofi. Tukiongozwa na nani? Na mama mke wa nani? Mama Janet. Unajua yule mama ni mvumilivu. Ukifuatilia toka wamefunga ndoa, kwanza hajapungua, sura inang'aa kama amaliza rejesho, na hajawahi kulalamika. Miaka 20 65. Sasa sisi Watanzania wengine tuna mwaka naye huu, ila malalamiko sio ya nchi hii. Sasa tujiulize, mbona yule mama watu jamani alalamika? Ni mwaka mmoja tu mmeshaanza kulalamika hali ya uchumi sijui nini na nini. Sasa ndo tuko naye. Na naomba niwakumbushe watu wanene kama mimi, njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba. Na pamoja na kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, uchumi umeyumba, maisha ni magumu, lakini mshahara wa dhambi bado ni mauti. Hakijabadilika kitu. Unajua kuna vijana wanakatisha tamaa. Na wengine kuna wakati wanatia moyo. Unajua kuna kijana anaweza kuwa anaamka asubuhi, anaenda kanisani, sijui anaenda jumuiya, unamuona kila mahali anahudhuria. Sasa mzazi na yeye anaanza kujisifia, kijana wangu amebadilika, ameanza kwenda kanisani, fellowship, sijui kwaya. Kumbe dogo anawahi kanisani akae ukutani kwenye socket ya chaji simu. Nimewaona upande huu ndio wako wengi. Utasikia kwa chale yangu ni aje? Utamsalimia. Na akishaanza tu kucheza, ukimshika tu mkono lazima iname umbambie. Ndio tatizo la sisi watu. Lakini hamna watu ambao pia mimi nawaheshimu kama sisi. Maana sisi inaweza hata salamu ukadhulumiwa. Niseme tu binafsi mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuhudhuria katika nani. Hapa yani mimi nimekuja, unaweza kuona tu nimepoteza muda lakini ndio nimeshaingiza siku. Na nawashukuru sana, nawatakia usiku mwema.